Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Bwana, swala zima la ngoma ya mtu mzima Harmonize Konde Boy, ngoma inakwenda kwa jina la Single, inazidi kufanya vizuri, na kitu ambacho tumekinotice ni kwamba ingekuwa ni muda mwafaka sana kwake yeye kuachia video, ingekuwa poa zaidi, lakini kwa upande wa audio tu ambayo imetoka kwa ya ngoma hii ambayo inakwenda kwa jina la Single Again, promo zilikuwa ni za hali ya juu, lakini ukiachana tu na issue ya promo kuwa za hali ya juu, ni kwamba Harmonize bwana, ngoma hii imepata mafanikio makubwa sana kuanzia kwenye views, streams na popularity kwa ujumla. Yani nazungumzia umaarufu tu wa hii ngoma umekwenda worldwide, kama nilivyokuelezea katika siku kadhaa zilizopita kwamba ngoma hii imefanyiwa remix na msanii kutoka South Africa, bidada fulani hivi ameamua kuifanyia remix, lakini hii ngoma imetrend mpaka Nigeria. Hii ngoma imepokelewa vizuri almost duniani kote. Sababu ya hii ngoma kufanya vizuri ni kutokana na swala zima la kwamba ngoma hii bwana imeimbwa katika international language, yani lugha ya kimataifa, lugha ambayo inaeleweka na watu wengi, lugha ya Kiingereza. Umeona bwana, lakini maamuzi ambayo aliyafanya Harmonize kiukweli alikuwa ni very risky. Jamaa kweli amejitahidi sana kuwa jasiri, kwa sababu ngoma nyingi sana uwaga zinatokaga ambazo zinaimbwa kwa Kiingereza kitupu na uwaga hazifanyi vizuri. Umeona kutokana na kwamba watu wengi sana wameshazoea kupata ngoma za watu wengi sana wameshazoea ngoma za Kiswahili, hususan hapa Bongo, ngoma nyingi sana ambazo ukiimba Kiingereza watu wanakuwa kama vile hawakuelewi, lakini Harmonize ametake hiyo risk, amejilipua, ameamua aimbe Kiingereza mwanzo mwisho katika ngoma hii hapa ya Single Again. Lakini kwa miujiza au kwa bahati nzuri ni kwamba hatujajua kwamba ni bahati au ni kwa sababu tu labda ngoma hii imekuwa kama vile ina relate na watu wengi, yani imewagusa watu wengi, ni kwamba ngoma bwana imetrend. Umeona, ngoma imepokelewa vizuri, sio tu kwamba nje ya nchi, lakini mpaka hapa hapa pia nchini watu wameipokea vizuri sana ngoma hiyo ya Single Again kutoka kwake Harmonize. Umeona bwana, na imekuwa iki top chart tofauti tofauti, ikiwa sasa hivi ni tokea hii ngoma itoke ni muda mrefu kidogo, takriban wiki kadhaa zimepita, inaelekea mwezi sasa, lakini ngoma hii bwana bado inafanya poa. Maana tunafahamu kwamba kwa kawaida huaga ngoma ikitoka ikisha kaa kama wiki mbili hivi watu kama vile huaga wanaisahau, lakini sio kwa ngoma hii hapa ya Single Again. Hii ngoma bwana bado inafanya vizuri mpaka sasa hivi, sio tu kwamba redioni, kwenye maklabu, kwenye televisheni, mitandaoni na sehemu nyingine tofauti tofauti, ni kwamba ngoma inafanya poa bado. Umeona, ngoma inakwenda kwa jina hilo la Single Again. So hii ngoma bwana Harmonize na ndio maana inaonekana kama vile Harmonize ameamua aipe airtime kidogo, yani aipe nafasi, maana Harmonize tunajua kabisa kwamba uaga akawii kuachia ngoma back to back, lakini tokea alivyoachia hii ngoma ya Single Again naona kama vile ametulia kwanza, anaipa nafasi watu waichukue, watu waisikilize, and then atakuja kuachia ngoma huko mbeleni, maana sasa hivi tumeona amenyamaza kimya kabisa, haja announce kwamba anaachia chuma kingine au video itatoka, lakini alishaahidi kwamba video inakuja ya Single Again, lakini bado mpaka sasa hivi hatujaiona, japokuwa na mafanikio yote ya hii ngoma, lakini bado hajaachia video. So hii ngoma bwana imefanya vizuri katika platform tofauti tofauti mpaka hivi sasa, kama nilivyokuelezea kwamba ngoma hii bwana bado inafanya poa. Ni kwamba inafanya vizuri bwana katika streaming platforms. Ukiachana na YouTube, ni kwamba katika baadhi ya streaming platform hii ngoma ya Single Again kutoka kwake Harmonize bado inafanya vizuri. Umeona? Nataka nikuelezee kwanza kwa upande wa YouTube kabla hatujaenda upande katika sehemu nyingine, ni kwamba hii ngoma ikiwa na wiki tatu sasa hivi na views zaidi ya milioni 2,200,000. Umeona? Ngoma hiyo ya Single Again ina views zaidi ya milioni 2,200,000, lakini pia vile vile kwenye upande wa trending tab ya YouTube huko imefika sasa hivi iko namba 8, yani imeshuka kutokana na kwamba ngoma ni nyingi sana zimeachiwa. Hii ngoma ya Harmonize ikiwa ni audio vision imefika namba 8. Umeona, on trending kwa upande wa music. Lakini sasa tukija kwenye streaming platforms ambazo nilikuwa nazizungumzia hapo awali, ni kwamba hata yeye mwenyewe pia Harmonize ameposti hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hivi Harmonize yuko Zambia by the way, hatujajua kwamba ameenda huko kufanya nini, lakini habari ndio hiyo, ni kwamba sasa hivi Harmonize yuko Zambia na amekuwa akiposti kwamba ngoma hii imefanya vizuri kiasi gani katika track, katika list tofauti tofauti. Kwa mfano hapa kupitia iTunes ngoma katika Apple Music ngoma ya Single Again iko namba 1. Umeona katika top songs, yani ngoma za juu ambazo ngoma bora sasa hivi iko namba 1, namba 2 Mahaba ya Alikiba, namba 3 Sawa ya Jay Melody, Stability ya Ayra Starr iko namba 4, Rush ya Ayra Starr ikiwa namba 5, Ruga Asiwaju ikiwa namba 6, namba 7 ikiwa ni Who Is Your Guy ya Spyro. Okay, so lakini track ya Single Again iko namba 1 katika upande wa Apple Music. Na yeye mwenyewe pia Harmonize ameshukuru mashabiki zake, amesema kwamba thank you so much Single Gang, hashtag SA, we are number 1 on Apple Music, meaning that single movement is the best movement in life. Please stay there and make your video post into your in and make your video post it to show them that you are living your best life. You can buy your own flowers. Single forever. Ameandika hivyo Harmonize. Umeona? Haya. Lakini pia vile vile kuna watu wengi sana wamekuwa wakiposti, kama vile kuna jamaa anaitwa Kilipo, naye pia amesupport hiyo ngoma ya Single Again ya Harmonize, ambapo Harmonize pia amemrepost katika page yake hapa ya Instagram, ameandika kwamba one of TikTok kings did this, who's next? Is it you? Au bado upo kwenye mateso? Laugh out loud, stay single, stay happy. Unaona? Yaani sasa hivi imekuwa kama vile ni movement, yani hii issue ya kuwa single imekuwa kama vile ni movement, yani watu wameshaamua kujiweka yani single, wale single gang, yani wanajiita single gang. Watu wote ambao wako single kwa sasa hivi wanajiita single gang na wamekuwa wakienjoy kweli kweli ngoma ya Harmonize Konde Boy. Kwa mtu mwingine hapa ameposti akaandika Harmonize hapa akaja akamposti tena. Yani of course sasa hivi Harmonize anaposti watu wengi sana ambao wanakuwa wanasupport ngoma zake. Umeona bwana eh? Haya, tukirudi kwenye upande mwingine ni kwamba top searched songs, katika ngoma ambazo zimesearchiwa sana, yani ngoma ambazo watu wana search sana katika kule Boomplay, namba 1 ni ngoma hiyo hiyo tena ya Single Again ya Harmonize, inakimbiza katika upande wa kuwa searched zaidi. Okay, ameandika pa my brother Roberto Zambia told me that Single Again is the biggest song in Zambia. I never trust the laugh out loud till Boomplay Zambia confirmed we are number 1. Love to see you. See you soon. Keep stay single. Umeona? Kwa hiyo hii ngoma sio tu Tanzania, mpaka huko Zambia hii ngoma ya Single Again inakimbiza namba 1. Umeona bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kuna page tofauti tofauti hapa zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa katika top Apple Music, kwenye upande wa Apple Music top 5 albums, album bora 5 ni hii hapa inaitwa Dreamville ya Creed the Soundtrack, ya Creed 3 the Soundtrack, alafu kuna AKA Mass Country, ile album ya AKA iliyotoka juzi. Lakini pia vile vile kuna Made for Us ya Harmonize ya kitambo hicho mpaka sasa hivi bado inakimbiza ikiwa namba 3 kwa Apple Music, na album ya The Kid You Know ya Marioo pia ikiwa namba 2, na Navy Kenzo album yao inaitwa The Most People Want This, ikiwa namba 1. Haya, tukija tena kwenye upande wa Apple Music hiyo hiyo kwa upande wa Tanzania, most top 5 songs, kama nilivyokuambia ni ile Ayra Starr Rush, kuna Asiwaju ya Ruger, kuna ya Jay Melody inaitwa Sawa, kuna Alikiba Mahaba, na namba 1 ikiwa ni Harmonize ya Single Again. Umeona mambo hivyo ndivyo yalivyo. Na Harmonize mwenyewe pia ametweet katika ukurasa wake wa Twitter, ameandika kwamba Single Again namba tarehe 15 mwezi wa 3 anaachia video. Umeona itakuwa ni birthday yake na birthday special ataachia video ya Single Again. So ngoma inatoka tarehe hiyo, video inatoka tarehe 15 mwezi wa 3. Kwa watu ambao walikuwa wanaisubiri basi wajue tu kwamba tarehe 15 hapo ndio siku ya birthday ya Harmonize na ndiyo siku ambayo ataachia video ya Single Again. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.